Sana na kuuguza.
Asante.
Huyu ndio baba huyu mtoto?
Ndio baba wa mtoto.
Ah. Ana tatizo gani?
Tatizo lake anasumbuliwa na kitovu.
Ni?
Kitovu.
Ah, kitovu. Aha.
Ndicho kinachomsumbua.
Okay.
Yaani mtoto huyo amezaliwa mwaka 2003. Alikuwa na kitovu cha kawaida, lakini kadri siku zinavyoenda ndivyo kinavyosogea. Kadri zinazoenda kinasogea. Sasa baadaye nikaona kitovu kinanitisha kidogo, nikawa na wasiwasi. Inabidi nikaenda hospitali Kasulu. Ushauri walionipa nisema kwamba huyu mtoto kitovu kitarudi tu, maana hata wengi waga inatokea kinafanyaje? Kinarudi. Nikasikia ushauri wao hata nyumbani kule zahanati, kaona nipa ushauri wao. Nikavumilia, lakini baadaye nikaona kwamba hapa hamna mtoto, mbona anahangaika. Nikakimbia Kabanga. Kabanga kule nimeenda wakamwangalia, wakasema hivi mtoto alishaugua sokoseli? Akasema hapana. Tangu kuzaliwa mpaka kufika dakika hii hajaongezwa damu wala maji hata siku hii, hata siku moja. Wamempima pima vipimo wakaona kwamba mtoto ni mzima. Akasema sasa nataka tumpasue. Ngoja tumlaze wiki hii moja kwa niaba ya kuongezwa damu tu. Ili na maana kiingia fieta damu ni ndogo. Akasema sawa. Karazwa wiki kaisha. Zile tarehe zikafika, dokta kaja akamchunguza mtoto. Mimi nilikuwa na maana nafuatia kwa chakula nyumbani naleta huko hospitali. Mama ndo alienda na mtoto kule fyeta. Wameenda kule, nilirudi nilipofika kuja kutoka kule nyumbani kuja huku kwenye huduma, akaniambia kwamba imeshindikana. Amesemaje? Akasema kwamba labda muombe barua mkate rufaa mwingie wapi? Bugando. Sasa na mimi uwezo wangu ndio hivyo. Nikasema basi mipango ya Mungu nitafanyaje? Nikaamua kutulia nyumbani. Nilivyotulia nyumbani mpaka muda huu mmeniona nimefika hapa, nikakutana na mratibu mmoja ndio akazungukia maeneo ya kule nyumbani kwetu. Akasema akakutana huyu mtoto. Akasema huyu mtoto ni wa wapi? Ni wa fulani. Nyumbani kwao ni wapi? Wakamwelekeza. Akaja nyumbani, bahati nzuri yule mama naye yuko pale amejifungua na katoto kachanga. Akawa amemuuliza jinsi ilivyokuwa, akamuelezea. Akasema sasa baba yake akirudi umwambie nitafute, ili huyu mtoto anahangaika sana. Ndio nikamtafuta, ndio akasema kwamba ngoja tujaribu kushirikiana kwa kukusaidia. Kwa kweli ndio hivyo. Na maana huyu mtoto tangu utoto wake pia kwanza kutembea kwake ni kulikuwa kwa shida. Si unacheki mikono jinsi ilivyo. Amekuja kutembea ana miaka 4. Alikuwa anatambaa kwa kutumia mikono, ndio maana tulikuwa tumejifinya hivi. Nikasema sasa huyu mtoto basi mipango ya Mungu, nikatulia. Lakini baadaye akawa ametembea. Nikasema hapa penye Mungu amenisaidia. Ili tatizo nalo lilikuwa kipindi nimeenda Kabanga, ukilikamata hivi ukirudisha hivi kwa ndani kidogo linabonyea. Ukikamata kabisa hapa panafungika vizuri, lakini baadaye limeendelea kuwa na hali hiyo mpaka sasa. Ndipo nimefika mahali hapa.
Tumeziona habari zako kabla ya hapo Kabanga kwenye mitandao ya kijamii, lakini tukaguswa kuona kuna mwananchi wa Kasulu ambaye ana mtoto ambaye ana tatizo kama hilo.
Sawa. Sawa.
Niliwasiliana na mganga mkuu wa mkoa ambaye ni huyu hapa, na yeye ndo akafanya ufuatiliaji, na ndio maana pengine umeelekezwa uje hapa.
Sawa. Ni kweli.
Naamini wameshaanza kuchukua vipimo, na tuliwasiliana naye kujua pia kuhusu hali yako kwamba hata kama hautaweza kugharamia haya matibabu, basi serikali itoe msamaha kwa matibabu hayo ili tu mtoto wako aweze kufurahi kama watoto wengine, ama sio?
Tayari. Sawa. Sawa. Ni vizuri.
Kwa hiyo tunafikiri kwamba tuje tuungane na wewe tuwasilishe pia kauli yetu kama viongozi wa serikali juu ya namna ambavyo serikali ingependa kumwona huyu mtoto anapona tatizo lake, na ndiyo maana serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Sawa.
John Pombe Joseph Magufuli wanaendelea kuimarisha huduma za afya ili kuondolea tabu kama hizi za kusema unaweza kwenda Bugando.
Sawa.
Waganga wetu wa hapa Unafahamu waganga huwa wanatibu, huwa hawaponyi, lakini kwa kutibu wanao uwezo wa kumtibu mtoto wako.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mwenye uwezo wa kumponya atakuwa Mwenyezi Mungu, ndiye ataweza kumponya, lakini katika hatua ya matibabu wana uwezo wa kushughulikia tatizo la mtoto wako na watafanya hivyo.
Ni kweli. Sawa. Itakuwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa eh? Kwa hiyo awamu ya tano inafahamu shida ambazo watu wanakabiliana nazo za matatizo kama haya ya kuuguliwa.
Sawa.
Tunajenga hizi hospitali, lakini pengine baada ya kumaliza hapa, na wewe pia kwa siku za mbele uendelee kuangalia namna ambavyo unaweza kuangalia kafamilia kako kanapata bima ya afya iliyoboreshwa,
Sawa sawa. Hilo ni vizuri.
ili ije ikuondolee changamoto. Sio wewe tu, anaweza pia akapata changamoto kama hii mtoto mwingine.
Sawa.
Lakini si unafahamu kwamba kwa 150,000 kwa mwaka mzima watu 6 wataweza kutibiwa mpaka kwenye hospitali ya rufaa.
Ni kweli.
Lakini hapo utakuwa umehangaika sana kwenda Kabanga, kwenda wapi, kwa hela ambayo inazidi ile hela ya mtu mmoja kuchangia kupata kile kipande cha bima.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hili linashughulikiwa hivyo, lakini ni vizuri sasa kujipanga baadaye, baada ya kuwa hili limeisha, kama unao watoto wengine kama ulivyosema, na mwingine mdogo mwingine mdogo, basi unaangalia wewe mama na watoto wako, kipata hako kabima kenu ka 150,000.
Sawa.
Hivi gunia la muhogo shilingi ngapi?
Gunia la muhogo mpaka 30,000.
Magunia 5 tu unatenga kwa ajili ya kushughulikia bima.
Sawa.
Unakuwa na uhakika wa kutibiwa popote, yani kuanzia Kasulu hapa hata sijui mbele huko. Kuungana na wewe kwa ajili ya kumuuguza mtoto na kuona mambo yote hapa yanakaa vizuri, ili mtoto aweze kupata matibabu yanayostahiki na ambayo kimsingi hapa kwenye mkoa wetu yapo, na tunao madaktari mabingwa wanaoweza kumfanyia upasuaji unaotakiwa kwa ajili ya shida yake hapa hapa bila ya kwenda Bugando.
Sawa. Sawa. Hapa hapa. Bila ya usumbufu.
Kwa hiyo sisi tunachofanya hapa ni kuendelea kumwombea mtoto, kuendelea kuwaombea mabingwa wetu watakaomshughulikia mtoto ili operation yake iweze kufanya kwa mafanikio na aweze kupona.
Sawa.
Kama sio?
Asante sana. Hapo ni vizuri.
Pole sana.
Asante, nashukuru sana katika hilo.
Haya. Mimi ngoja nikunge mkono kwa sababu najua unatoka unamwitia, mletee soda kidogo, mletee chungwa mtoto.
Sawa.
Ama sio?
Ni kweli.
Na wewe mwenyewe pia ule usije ukadondoka mwenyewe. 100,000 hiyo.
Asante, nashukuru sana.
Saidie. Haya bwana.
Asante.
Amina.
Naitwa Bukobero Julius, ni afisa biashara wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Basi sisi kama jumuiya ya maafisa biashara Tanzania, baada ya afisa mwenzetu kutujulisha kuhusu mtoto huyu, basi tuliwiwa kila mmoja kwa nafasi yake, tukaona kabisa kwamba tunapokwenda kufunga mwaka na kufungua mwaka tunapaswa kufanya jambo kwa ajili ya mtoto huyu. Awali tunashukuru kwa uongozi wa hospitali ya mkoa wa Kigoma ya Rufaa Maweni, kwa sababu wamechukua jukumu la kuhakikisha kwamba gharama zote basi zitakuwa ziko chini yao, na sisi tukaona tuunge mkono juhudi hizo mpaka tarehe 1 basi tumeweza kufanikiwa kupata kiasi cha shilingi 1,250,000, na nitakwenda kuzikabidhi hapa kwa niaba ya jumuiya ya maafisa biashara ambao wameniagiza, wanasema ya kwamba kama kutokuwa kuna uhitaji zaidi, kwa kweli wao bado wana moyo wa kuendelea kumshika huyu mtoto. Mzazi wa Hosea, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
No, endelea.
Mtoto ukimwangalia hata jinsi alivyo, ana shida kubwa zaidi ya hiyo alionayo. Ana ugonjwa unaitwa Down syndrome. Down syndrome ni chromosome namba 21 na imejitriple badala ya kuwa mara mbili. Kwa hiyo inakuwa na mambo mengi. Ukimwangalia macho alivyokaa, kichwa, masikio, kucha, miguu, hata ukuaji. Mtoto wa miaka 8 hatakiwi kuwa na nani hilo. Lakini shida nyingine na hernia ya kitovu, anaita umbilical hernia. Sasa kwa sababu imekuwa neglected kwa miaka mingi, inazidi kukua. Kwa hiyo unakuta matumbo yanatoka yako nje. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika ni kutafuta ile layer ndani ambayo inasababisha matumbo yakae ndani na kurepair. Na umbilical hernia repair ni operation ya kawaida sana. Kikubwa tu ambacho ningeweza kutarajia nafikiri kesho asubuhi Atafanyiwa, tunategemea mchana atakaoweza kupita hapa anza kumkuta kama ameshaamka tayari yuko, mambo yakienda vizuri atakuwa yuko vizuri. Watumishi sisi ambao tunaishi na jamii tuendelee kusaidia hawa watoto kama hawa wakiibuliwa huko, hata tunapokutana nao mtaani basi tuzidi kuwasaidia, kuwaelekeza pa kwenda kupata huduma. Kulikuwa hakuna haja ya miaka 8 mpaka leo mtu kwa bado hajapata huduma ya tatizo ambalo ni tatizo la kawaida sana kwa afya yake. Asante.